Kando yangu hapa niko na kocha wa Gwaiba FC, naye atakwenda kutuambia anaitwa nani na pia wamejiandaaje katika game ya siku ya leo wao Gwaiba FC dhidi ya Jeshi la Polisi wilaya ya Chemba. Kaka, mambo vipi?
Safi saizi.
Salama. Majina yako ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Steven Solomon, ni kocha wa Gwaiba FC.
Sawa, mnakwenda kuchuana na timu ya Jeshi la Polisi la wilaya ya Chemba. Vipi, mmejiandaaje na mnatuahidi nini leo kwenda kukabiliana nao hawa watu?
Kwanza kabisa ningemshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ametuamsha tukiwa wazima. Ila kwa maandalizi tu timu imejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi yetu kabla ya mechi ya leo. Kwa hiyo naamini kwamba yale tuliyofundisha kwenye uwanja wetu wa mazoezi wachezaji wangu wataweza kufanyia kazi na inshallah tutaibuka washindi katika game hii ya leo, kwa sababu kwa mbinu nilizo hapa wachezaji wangu naamini kabisa kwamba leo tunaenda kupata matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wetu.
Ukifananisha timu yenu inaonekana ni ya vijana wadogo wengi. Ukilinganisha wao na vijana wa Jeshi la Polisi wilaya ya Chemba, wao wanaonekana kama wakubwa na ninyi wadogo. Una hakika kweli hapa tunaweza tukapata matokeo mazuri siku ya leo?
Kwanza kabisa naamini tunapata matokeo kwa sababu ukubwa wa umri sio kwamba ndo kiwango cha uchezaji. Naamini kwamba wachezaji wangu nimewaandaa vizuri kisaikolojia kwa kuwaambia kabisa kwamba hawa mnaocheza nao sio rika lenu, lakini kisaikolojia mtakiwa muwe vizuri muweze kuwakabili wao na mwisho wa siku tuweze kufuata matokeo ambayo ni chanya kwa upande wetu.
Na vipi mbali na mchezo wa leo, urafiki wenu kati ya Jeshi la Polisi na ninyi vijana wa Gwaiba FC uko vipi hapa mtaani, kwenye utendaji wa kazi makazini huko uko vipi?
Urafiki ni mzuri kwa sababu paka wameona kuomba mechi ya kirafiki ili tuweze kushiriki kwenye bonanza lao, ina maana kuna urafiki hapo. Ingekuwa sisi ni maadui na wao, isingekuwa rahisi kwa sisi kupata hii nafasi ya kucheza nao bonanza la siku ya leo. Kwa hiyo wana ushirikiano mzuri na sisi na sisi tunafurahi kwa kutupa nafasi hii kushiriki kwenye bonanza lao.
Basi tunakushukuru sana, twende tukaangalia dakika 90 ambazo zinakwenda kupigwa kati ya Gwaiba FC pamoja na Jeshi la Polisi, timu ya Jeshi la Polisi la wilaya yetu ya Chemba. Asante sana, tuendelee kufuatilia mchezo. Tuko na kocha wa timu ya Jeshi la Polisi wilaya ya Chemba, tunakwenda kumsikia na yeye katika hizi dakika 90 ambazo zinakwenda kuanza hivi sasa, atatuambia nini. Kabla ya yote kwanza tunapenda kumfahamu majina yake. Kaka, mambo vipi?
Mambo safi, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Mimi naitwa Vuai Mahmudu Mshenga. Ni legend wa timu hii ya Polisi FC. Kwa leo nimekaa hapa kama kocha wa timu hii.
Sawa, tumekuja kuangalia kwamba leo kuna mchuano huu hapa. Mnaweza kutuambia ni kwa nini mmeandaa hii mechi siku ya leo?
Kama ilivyo jina la siku ya leo kwamba ni Police Day Family. Ni siku ambayo inaratibiwa na Jeshi la Polisi kila inapokuwa inamaliza mwaka. Kwa hiyo leo sisi tumeazimisha hapa kiwilaya, wilaya ya Chemba, na tumeandaa haya mashindano kwa sababu pia hii ni mambo ya kifamilia. Kwa hiyo ni sehemu pia ya jamii. Kwa hiyo hapa tuko, ukiangalia hapa kuna wachezaji wa timu ya polisi, lakini pia wapo wachezaji wa timu za jamii. Kwa hiyo ndio lengo kubwa kabisa, kwa sababu polisi na jamii ndio lengo letu kabisa.
Okay, sasa mnatuahidi nini au nyie mnawaahidi nini wapinzani wenu kwa siku ya leo kwenye mchezo wa leo?
Maandalizi ni mazuri. Tujue kwamba tuna timu imara, tumeshawahi kuwa mabingwa mara nyingi sana tu katika wilaya ya Chemba, tumecheza na timu nyingi. Kwa hiyo ninachoahidi zaidi ni kwamba ni ushindi tu, hakuna zaidi, kwa sababu hata mimi unavyoniona hivyo ni kocha, lakini bado utaniona uwanjani.
Lakini kitu kingine tunauliza kwamba mahusiano kati ya jamii na Jeshi la Polisi katika wilaya yetu ya Chemba yako vipi?
Mahusiano ni mazuri. Mahusiano ni mazuri, nikuhakikishie tu kwamba mahusiano ni mazuri. Tunafanya habari za kuwapa elimu wananchi hapa. Kwa hiyo mahusiano kijumla tuseme ni mazuri.
Okay, tukushukuru sana. Twende tukaangalia dakika 90 ambazo zinakwenda kupigwa kati ya Gwaiba FC pamoja na timu ya Jeshi la Polisi wilaya ya Chemba. Asante sana.
Asante na kushukuru sana, asante sana.
Asante.